Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Naam, uhali gani mdau wa Malecom popote ulipo, karibu sana kwenye kijiwe chetu cha michezo, tujuzane mawili matatu ya kimichezo yanayojiri ndani ya nchi pamoja na kimataifa. Na kama ilivyo utamaduni wetu wa kiungwana kabisa na wa kifamilia, kama wewe ni mdau kindakindaki wa michezo, hususan mpira huu wa miguu aka soka, basi bofya alama ya dole gumba kama ishara ya kusapoti mpira wetu ili uzidi kusonga mbele. Maoni yako pia ni ya muhimu sana, tuambie unatufuatilia Malecom ukiwa maeneo gani, na utuambie maoni yako juu ya taarifa tuliyokuletea hapa kijiweni. Malecom tupo kwa ajili yako. Sasa twende kazi. Habari kubwa tulionayo inahusiana na usajili, na hapa tunaangazia viunga vya Jangwani ambako tunakutana na klabu ya Dar Young Africans, mabingwa mara 31 wa ligi kuu Tanzania bara, na timu ambayo imekuwa na kiwango bora zaidi hii miaka ya hivi karibuni, kwani tunaona wachambuzi wengi wa soka wanakwambia standard ya ligi kuu Tanzania bara ni klabu ya Yanga. Yanga wao ndo wana set standard. Ukisema wewe una timu bora, basi kwanza cheza na Yanga ili tuone ubora wako uko wapi. Na hivi karibuni tumeona Dar Young Africans wameitandika vilivyo Simba Sports Club, watani wao wa jadi hawa, goli 2-0, magoli ya Pacome Zouzoua pamoja na Clement Mzize. Na hapa tunakuletea taarifa za usajili ambapo tunaona kwamba kuelekea msimu ujao, licha ya kufanya vizuri kama klabu ambayo ni bingwa wa NBC Premier League, klabu ambayo inafanya vizuri kuliko vilabu vingine katika ardhi hii ya Tanzania, ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunaona bado Dar Young Africans wanaendelea kuhangaika, hawalali usiku na mchana, wanataka kuendelea kuboresha kiwango chao, kuboresha kikosi chao, kuboresha benchi la ufundi. Yanga hawa sijui wanataka kitu gani? Hebu tutafakari kidogo. Yanga pamoja na ubora huu wanaoonyesha, lakini bado hawalali, wanahitaji kuboresha kikosi ili kiwe bora zaidi ya hapa. Sasa kama kikosi hicho tunasema ni bora, kikosi cha msimu ujao kitakuwaje? Bwana, mambo ni ya moto. Na hapa tunakuletea za ndani kabisa kunako klabu hiyo. Tayari wameshaainisha ya majina ya wachezaji wazawa ambao klabu haina mpango nao kuelekea msimu ujao, na wachezaji hao ni wale wazawa ambao mchezaji wa kwanza ni Abubakar Komeni, goalkeeper huyu ambaye hivi karibuni amekosa nafasi kunako kikosi cha kwanza, kwani kwa sasa amekuwa ni goalkeeper namba 3 baada ya kutoka kwa Djigui Diarra ana Abutwalibu Msheli, basi yeye ndo amekuwa goalkeeper namba 3. Hivyo Dar Young Africans wameona si vibaya wamruhusu aendelee kutafuta malisho sehemu nyingine kwa ajili ya kunoa zaidi kiwango chake. Mchezaji wa pili ni Aziz Andabwile, mchezaji huyu ambaye amekuwa na kiwango bora kabisa na Yanga wakavutiwa na kiwango chake, hivyo kumsajili, lakini tangu aingie kunako viunga vya Jangwani bado kiwango chake kimeonekana bado hakijawaridhisha wana Yanga, hivyo wamemruhusu naye msimu huu ukishaisha, msimu ukikata, basi aende akatafuta changamoto kwenye klabu nyingine. Mchezaji mwingine ni Dennis Nkane, ambapo tunaona tangu asajiliwe akitokea Biashara United, mchezaji huyu amekuwa akikosa nafasi kunako kikosi cha kwanza na amekuwa na kiwango bora pale ambapo akipata nafasi kwa muda mchache, lakini yeye mwenyewe pia inasemekana kwamba ameomba kwamba angalau basi atolewe kwa mkopo ili kwenda kunoa vizuri kiwango chake, kwani ni msimu wa tatu sasa amekosa nafasi kwenye kikosi hicho. Mchezaji mwingine ni Faridi Musa ambaye tunafahamu kwamba uwezo wake ni mkubwa, ana touch nzuri sana mguuni mwake, lakini kwa msimu huu Dar Young Africans ameshindwa kumshawishi kocha ili ampe nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza, na tunaona tayari Dar Young Africans wanaelekea kumpa mkono wa kwaheri akatafuta changamoto nyingine kwenye klabu nyingine. Mchezaji mwingine ambaye pia Dar Young Africans wanakwenda kumruhusu msimu huu ukiisha ni Kibwana Shomari, fullback wa kulia huyu ambaye tunafahamu uwezo wake mkubwa wa kukaba, na fullback huyu anatamba sana katika mitandao ya kijamii. Kuna kauli yake moja ilitrend sana baada ya Dar Young Africans kumsajili Yao Kouassi Attohoula na kumuona akiwa mazoezini na kuona shughuli ya Yao Kouassi Attohoula Kibwana Shomari, akasema kazini kwangu kuna kazi. Manake ni kwamba kazi siyo masiala, mambo ni magumu kwelikweli. Na kuthibitisha hilo ni kweli kwamba Young Africans sasa wameona wampunguzie majukumu ambayo anayo katika klabu ya Young Africans, kwani ameshindwa kupenya kwenye kikosi cha kwanza, basi wanamruhusu aende kutafuta changamoto nyingine kwenye klabu nyingine. Mchezaji mwingine ni Jonas Mkude ambaye tangu asajiliwe amekuwa akikosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza, na nafasi pekee ambayo aliipata ni ya ule mechi ya Champions League ambao walicheza na Mamelodi Sundowns, ile mechi ya Dar na ile mechi ya South Africa ambapo alizima kwelikweli na watu wote wakizungumzia Jonas Mkude na kumbukumbu yao akiwa kumbukumbu pekee ambayo watu wanaikumbuka akiwa Yanga ni ile performance yake dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini tofauti na hapo amekosa nafasi na Yanga wako tayari kumruhusu, kwani mkataba wake naye umefikia ukingoni. Mchezaji mwingine ni Salum Abubakari aka Sure Boy, Pass Master, huyu mchezaji ambaye kadri umri wake unavyozidi kwenda basi na kiwango chake kinazidi kuimarika. Mchezaji huyu amekuwa ni na kiwango bora licha ya kukosa nafasi kwenye kikosi hicho, lakini mara chache ambazo amekuwa akipata nafasi basi amekuwa akionyesha ubora wake, na kikubwa ni kwamba mkataba wake umefikia ukingoni na Young Africans hawajamuongezea mkataba, na mpaka sasa hakuna mazungumzo yoyote ya kuongeza mkataba, hivyo huenda naye wakamruhusu aondoke kunako mitaa ya Jangwani kwenda kutafuta changamoto nyingine. Mchezaji mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa Young Africans, wenyewe wanamuita captain wa makombe. Hapa tunaona uwepo wa Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca umeweza kumzibia kabisa nafasi yake, hivyo amekuwa akipata nafasi mara chache sana, na yeye ameomba kuondoka klabu hiyo hata kwa mkopo, angalau aweze kunoa kiwango chake, la sivyo basi wa klabu imhakikishie kwamba atapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza kabla mambo hayajaenda tofauti, kwani kiwango chake kinazidi kuzorota na amekuwa akikaa benchi kwa muda mrefu. Mchezaji mwingine ni Nickson Kibabage ambaye tangu aingie kunako kikosi cha Young Africans amekosa nafasi pia, kwani nafasi hiyo imekuwa ikishikiliwa na Chadrack Boka ambaye amekuwa na kiwango bora kweli kweli. Kila mmoja anaelewa uwezo wake, lakini Nickson Kibabage ameshindwa kupenya hapo, na tayari Young Africans imeshapokea ofa kadhaa kutoka vilabu vya ndani ya nchi pamoja na vya nje ya nchi ambavyo vinamhitaji Nickson Kibabage, na inavyoelekea watamruhusu aondoke akatafute changamoto nyingine. Mchezaji wa mwisho ni Clement Mzize ambaye tayari taarifa za ndani zinasema huenda akawa ameshamalizana na klabu ya Zamalek ya nchini Misri, na tayari tunaona kiwango chake ni bora sana. Endapo kusingekuwa na ofa yoyote kutoka nje, basi Young Africans hawako tayari kabisa kumwachia, lakini ofa zilizopo na inasemekana mojawapo kama ni hiyo ya tofauti na hiyo ya Zamalek, ilikuwepo pia ofa ya kutoka nchini Ufaransa, klabu ya ligi kuu ya nchini Ufaransa nayo ilikuwa ikimhitaji, lakini inavyoonekana ofa ya kwenda Zamalek ni nzuri, na inasemekana kwamba dau la usajili ni bilioni 2.8, kitu ambacho Yanga wameshindwa kabisa kujizuia. Wanamhitaji mchezaji, lakini dau liliko mezani ni kubwa kwelikweli, hivyo wanakwenda kumruhusu baada ya kumaliza msimu akiwa Jangwani. Malecom tupo kwa ajili yako. Taarifa zote hizi za usajili tunazileta hapa kwa ajili ya wewe kuweza kufahamu nini kinaendelea katika soka letu la Tanzania. Maoni yako ni ya muhimu sana, tuambie nini ambacho umekiona katika hiki ambacho Young Africans wanakwenda kukifanya katika usajili. Wachezaji wote hawa ambao wanakwenda kuwaacha, unahisi ni nani ambaye anastahili kubaki hapa kwenye kikosi cha Young Africans na ni nani anastahili kuondoka, ama ni nani ambaye hajatajwa hapa lakini unavyomuona unaona bora angeondoka? Basi tuambie kwenye maoni hapo chini, twende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, mpaka wakati mwingine. Bye bye.